Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Ndani ya studio leo hii tunazungumzia afya ya kinywa na usafi wa meno. Daktari, kabla tuende kwenye mapumziko, tulitaka kujua pengine mnapokuwa pale hospitalini mara nyingi mnaona wagonjwa wanakuja wakilalamikia matatizo gani ya kinywa na meno?
Tatizo la kwanza ambalo huleta wagonjwa hospitalini ni uchungu wa jino. Uchungu wa jino husemekana kwamba ni kati ya uchungu ya yale mwili unaweza pitia ya kimo cha juu kabisa. Sijui tunaambiangwa uchungu ule mkali sana labda ni wa kuzaa mtoto, kisha unafuatwa na uchungu wa jino, kisha unafuatwa na uchungu wa nerves.
Jino linaweza kufanya ukakesha.
Ndio hilo. So watu wengi hufika hospitalini mwetu ama mahospitalini sana kwa sababu ya uchungu, na haswa uchungu ambao unafanya mtu asilale usiku kucha. Unapata mtu amekesha, ameketi, amelala sakafuni, ametoka nje kutafuta baridi. Hilo lote linaletwa na uchungu, ndio inaitwa dental pain. Shida sana huwa ni jino ambalo limeoza. Meno yetu yakioza, unapatanga kwamba jino vile limeumbwa, zile nerves ambazo zinafaa kujua kwamba kuna uchungu ziko mbali sana. Pande ya juu ya jino inakuanga imefunikwa na kitu tunaita enamel. Enamel ni ile pande ya jino ambalo tunaonanga nyeupe, ambayo ukicheka ama na kuna watu pia likiafektiwa na maji linakuwa brown, ambayo tutadiscuss, tutaongea juu yake, inaitwa fluorosis. So enamel ni kama kifuniko kimefunika hilo jino vizuri, kana kwamba wakati unaendelea na maisha yako, ukila, ukinywa chochote, unapata huwezi hisi baridi, huwezi hisi joto, kwa sababu hiyo layer imefunika jino vizuri. Lakini katika maisha yetu unapata kwamba tukila vyakula vilivyo na sukari mingi sana, tunaitanga cariogenic diet. Na ndio maana sisi waambia watoto ama wazazi waache kupea watoto vitu hizi tamu tamu sana zimejaa sukari, kwa sababu zile bakteria tulisema ziko mdomoni mwetu zinapenda sana hiyo sukari ambayo imetengeneza hizo vitu tamu tamu, kwa sababu hiyo sukari imesiagwa kabisa kwamba zinaitumia haraka haraka na zinatoa byproduct ambayo ni acidic. Acid yoyote tunaambianga watu, acid yoyote ukimwagilia mahali lazima iharibu. Kama ni kwa mbao utapata imetengeneza shimo. Hilo ndilo jambo hufanyika kwa jino lako. Ukila vyakula vilivyo na sukari mingi sana, unapata umepea hizo bakteria chakula cha kutosha, zikishiba zinajaza acid kwa jino, jino linapata shimo ama tundu, na hilo tundu linaenda likiingia kutoka pande ya nje likiingia ndani. Unapatanga after muda fulani unaanza kuhisi baridi peke yake. Ukinywa maji baridi unahisi kuna kabaridi kidogo. Hiyo inakuanga dalili ya kwanza kwamba kuna uwezekano kuna jino liko na shimo mahali na linajaribu kukuambia tafadhali tushughulikie hapa. Kama kawaida Wakenya wengi wana ignore hiyo symptom. So hilo tundu likiendelea kabisa linaifikia pahali tunaitanga the pulp. Pulp hapo ndio tuko na mishipa ya fahamu ambayo sasa kazi yake ni kusense vitu kama uchungu, kusense vitu kama baridi mingi. So ikifika hapo, hizo bakteria zikifikia hapo, ndio jino linaanzanga kuuma. Na sana sana linaanzanga kuuma kidogo kidogo, unapata umeumwa jana, leo halijauma, baada ya siku tatu linauma tena. Ukikosa kwenda hospitali, uchungu unaenda sasa ukizidi, na unapata sasa imebaki, lazima uende ununue dawa ili uweze kulala vyema ama uweze kula chakula, lazima umeze dawa ya uchungu ili usihisi ule uchungu. Kwa hivyo tunapendanga mtu akianza kusikia baridi peke yake, unakunywa maji ama ukitafuna chakula ama ukila matunda, unasikia matunda baridi, unasema kuna mahali hapa sitaki kutafuna na hapa, wacha nitafune na pande hii. Ujue hiyo ni dalili tosha kwamba kuna jino linaweza kuwa limetoboka. Na huo uchungu ukifika sasa kwenye nerves ama pulp, tunaitanga pulpitis. Huo ndio sasa unafanyanga mtu alale usiku mzima kama hajalala. Na dawa ya shida kama hiyo sio kung'olewa jino. Nataka tusisitize hilo jambo. Kitambo hakukuwa na ujuzi wa kutosha. Kwa hivyo kitambo watu wakiumwa na meno walikuwa wanatolewa jino lote ili uchungu uishe. Siku hizi hatutoi jino, tunaingia tu katika jino lako, tunaingia huko ndani kabisa, tunatoa hizo nerves.
Kitu tunaita root canal treatment. Unapata hili jino lingine limebaki, lakini pale ndani pale uchungu ulikuwa unatoka, hapo tumetoa hizo nyaya zote na unapata jino lako limetulia na tumeliziba mahali lilikuwa limepata shimo. Kwa hivyo tunataka watazamaji wetu kutoka leo wajue kwamba dawa ya jino likiuma sio kung'olewa.
Si kung'olewa.
Dawa la jino likiuma, jino lote halina shida, uchungu unatoka tu kwa kawaya kadogo sana kana kuanga pale katikati. Hata tukikatoa kwa hospitali yetu tukuonyeshe, watu wengi ushangaa, wanaulizanga hako kakamba kadogo ndio kamefanya sijalala usiku mzima wiki mbili.
Ndio kalikuwa kananisumbua.
Kakamba kadogo sana kanatoshana na ile uzi ya kushona nguo, kadogo sana. Kakishatolewa jino linatulia, na tunaliweka dawa huko ndani, kisha tunalijaza na tunajaza hapa juu pale tundu lilikuwa, na unapata jino lako limeendelea na kazi yake ya kutafuna na unaendelea kuishi maisha mema. Kwa hivyo watu waache
Na unaendelea kuwa na formula nzuri, haija interfere na dental formula yako.
Yes. Kwa hivyo watu waache kung'olewa meno na watu waache kwenda kwa wale ambao hung'oa meno. Kuna watu ambao wamejipa jina kubwa, wanajitanga hivyo, daktari wa kung'oa meno.
Daktari wa kung'oa meno.
Ukishaona mtu amejiita hivyo, toroka, enda haraka sana. Daktari aliyehitimu hawezi jiita daktari wa kutoa meno. Sisi kwanza tunajiita daktari wa kunusuru meno. Sisi kazi yetu ni kuja na jino lako na urudi na jino lako nyumbani.
Sawa sawa. Sasa tumezungumzia watoto ambao wanapenda kula vyakula vitamu vitamu. Na nani tena? Kina nani ambao wako katika hatari ama wale ambao wanakuja hospitalini sana na matatizo ya meno huwa ni kina nani na ni umri gani?
Wale uja kiumri inakuanga a very open window, kwa sababu watoto wachanga pia wanaoza meno. Meno ya kwanza ambayo tunaita milk teeth, sijui kama tutaita meno ya maziwa kwa sababu sijui kwa nini yaliitwa milk teeth, ni kwa sababu rangi yake inakuanga nyeupe kama maziwa. Meno ya mtoto mdogo, meno ya kwanza, seti ya kwanza kumea inakuanga ya meno 20 na inameanga kati ya miezi 6 na miaka 2. Na unaweza pata mtoto amezaliwa pia na labda meno 2. Hilo ni jambo tunaonanga, lakini sio la kusikitisha ama kushtua. Yanaitwa plastic teeth. Kitambo ilikuwa mbaya sana kwa sababu watoto walikuwa wanatupwa msituni, wanaambiwa huu mtoto.
Ambao kule kwetu walikuwa wanaitwa kijego. Mpaka ang'olewe, unakuta mtoto anang'olewa kabisa ile meno.
Sasa kwenu I think kulikuwa kuzuri kwa sababu kule tukifunza tuliambiwa kuna jamii zilikuwa zinatupa huyo mtoto, zinasema huyu ameleta bad omen, ameleta nuksi huku. Kwa hivyo mtoto amemea, amezaliwa na meno, huyo si mtoto wa kawaida.
Kwa hivyo mpaka sasa bado wako watoto wanazaliwa.
Bado wako, ni jambo la kawaida, ni vile tu meno ya mtoto badala unajua mwili wako uko na signal za kusema mtoto atembee wakati huu, mtoto aanze kuongea wakati huu, so kuna signal za kusema meno yatamea kuanzia miezi ngapi. Kwa hivyo
Sasa basi ndio maana huyo mtoto anaonekana huwa amekimbilia maisha sana.
sasa lakini jambo la interest ni kwamba unapata ni meno tu yamekimbia.
Maumbile.
Maumbile tu ni meno peke yake. Mambo haya mengine yote mtoto anaendelea vyema. Ni vile tu meno ndio ilikimbia sana kumea. Na inakuanga meno ya kawaida, ni jino la kawaida, linaweza kuwa moja ama yanaweza kuwa mawili. Na sisi husema tungoje kwanza tuone vile yataendelea. Sana sana hilo jino haliwezi kaa sana kwa mdomo wa mtoto, linajitoanga. Kwa sababu halikuwa limepata wakati wa kukomaa. Kwa hivyo kanakuanga ni jino ambalo halijafikisha umri wote. Wengine tunaweza wangoa kwa sababu labda anaumiza mama yake kwa matiti ya kinyonya, kwa sababu unajua watoto wadogo wa kinyonya wamezoea tabia ya kufinya finya matiti ya mamake. Kwa hivyo kama kuna jino unaweza pata linaumiza mamake, so wakati huo tunaweza kuja labda tulingoe. Hilo tu ndilo shida, hiyo ndio tu shida unaweza pata kwa watoto wachanga wa kuzaliwa. Otherwise kutoka hapo mtoto anakaa na meno kuanzia miezi 6 hadi miaka 2. Akila chakula cha sukari sana utapata meno yake pia yameoza, yatapata hayo matundu meusi.
Sasa kabla matundu, kuna wengine unapata wana kama vidotidoti vyeusi hivi.
Kwa meno zote kuanzia mbele hadi nyuma. Hiyo sana sana tunaita chromogenic staining. Wako na aina ya bakteria kwa mdomo yao ambayo inapenda rangi nyeusi, na hiyo si ugonjwa. Hilo tu ni kama vile unaweza kuwa na ngozi iko na tu vitu tu dark dark.
Lakini hata wakapiga mswaki hazitoki.
Hizo lazima mje kwa daktari wa meno tuzisafishe, kitu inaitangwa polishing, tutumie tu kabrush, hatasafishwa kama mtu mzima, atasafishwa kama mtoto mdogo, hata kama ni wa miaka 2 aletwe tu hospitali, tutapiga brush yetu ya stima na itatoa hizo stains, lakini baada ya miezi 6 hivyo utaona tena zimerejea.
Kwa nini? Kwa sababu mdomo ndio uko na hizo bakteria ambazo zinapenda rangi nyeusi, na hizo bakteria huwezi zimaliza.
Sasa hizo bakteria pengine kuna vitu ambavyo vinafanya mazingira yakawa mazuri mpaka zikaendelea kuwa, ama kuna kitu ambacho wakifanya wale bakteria hawatapata nafasi ya kukua.
Hapana. Hapana. Lile liko ni kwamba kuna watu ambao wamebeba hiyo aina ya bakteria na mimi sijabeba. Kwa hivyo familia yako ukipata nyinyi mko na hiyo strain, tunaitanga strain ya chromogenic bacteria, utapata watoto wako wataendeleza hiyo bakteria. Hilo ni jambo ambalo linapitishwa kwa vizazi. Na wao wale familia hawana, utapata watoto wao hawataipata hizo. Kwa hivyo si jambo la kusikitisha, si jambo la kushtua. Ni kwamba ukishaona mtoto wako yupata hizo vitu nyeusi nyeusi, unamleta, tunamsafisha, anakuwa masafi. Akikaa tena miezi 6, mwaka moja, zikirejea unakuja tena tunaziosha tena. Kwa hivyo hiyo ni hali ya kawaida, inaitwa chromogenic staining, si ugonjwa.
Okay.
So ile ugonjwa utushtua sana kwa watoto ni wakishaanza kupata matundu ama mashimo kwa meno yao. Na wazazi wengi wanafanyanga kosa moja kubwa sana la kusema si ni meno ya maziwa itang'oka, na saa hiyo mtoto ni wa miaka 3.
Yatatoka.
Wanasahau kwamba hilo jino sana sana haya meno ya nyuma yanaitwa magego na kwa Kiswahili, haya ya kutafunia. Unapata hayo meno yatang'oka mtoto akiwa miaka 11, 12. Na sasa mtoto wako miaka 3 amekula vyakula vya sukari, ametoboka, ameanza kulia na kuambia hili jino mama linauma. Na unamwambia ngoja litang'oka, na mtoto wako na miaka 8 ya kuishi. Unapata unafanya mtoto wako ana maisha ngumu sana, hawezi tafuna, analia usiku. Jambo la muhimu, mpeleke kwa daktari aliyehitimu, na huyo daktari hata ng'oa hilo jino kwa sababu anajua hilo jino halijafikia wakati wake wa kung'oka. Ukienda kwa wale ambao hawajahitimu watakwambia dawa ya jino la mtoto ni kung'olewa. Mtoto wako ataishi bila haya meno, hataweza kutafuna miaka 8, na pia itaharibu alignment ya meno wakati zitamea, kwa sababu hayo meno ya mtoto inakuanga yameshikilia nafasi ya meno yatamea baadaye. Kila jino la mtoto linakujanga lina replacewa na jino lingine. Kwa hivyo wazazi wajue kwamba kila jino la mtoto liko na kazi muhimu.
Sawa sawa. Tumezungumzia sana magonjwa ya watoto. Kwa watu wazima ni magonjwa gani ambayo yanawaathiri zaidi?
Watu wazima, other than kuchimbika ama meno yao kuoza, tulikuwa tumeongea pia ugonjwa wa ufizi ambayo sasa ni ule uchafu wa meno. Na jambo naweza penda kurudia Mwanahamisi ni kwamba ugonjwa wa ufizi ama gum disease sio ugonjwa wa siku moja ama siku mbili. Kwa hivyo by the time wakati unaona meno yako yameanza kutoa damu, usidhani kwamba umegonjeka jana sasa ndio maana leo nimeona damu. Ugonjwa huu unaweza enda miaka karibu 20 kabla uanze kutoa dalili. Na ni ile tulisema unapatanga uchafu, zile bakteria na mate zikishatengeneza ile layer tulisema ikauke, ikue tujiwe. Uto tujiwe tunaendeleanga kukua ndani ya meno, unapata sasa nikitoanisha hii utaona sasa uto tujiwe tumejificha huko ndani kabisa. Nikirudisha ufizi unaweza fikiria huyu mtu ako na afya njema sana, lakini nikitoa ufizi nifunue hivyo ndivyo unaona kule uchafu ulikuwa umejificha. Utu tujiwe tweusi tweusi uto ndio tunaendeleanga kumea huko ndani, na unapata ufizi wako umeanza kufura, unatoa usaha, umeanza kutoa harufu mbaya mdomoni, kisha baadaye ndio inaendelea inakuwa meno yako yameanza kutingika. Hayo ndio magonjwa mawili yanakuanga sana sana tunaona kwa watu wazima. Kama sio hiyo, unaweza pata mtu ako na labda kidonda kimetokea mdomoni mwake. Na tunatakanga kuambia watazamaji wetu, ukipata kidonda mdomoni kikose kupona na wiki moja ama chini ya wiki moja, tafadhali wacha kusema tu nimejiuma. Wacha kusema tu nilijiumiza na mswaki, kwa sababu watu wengi huishi na kidonda ambacho ni cancerous, ambayo ni kansa ama ugonjwa wa kansa, akisema tu kidonda kitapona. Akienda kwa madaktari ambao hawajahitimu anaambiwa hii ni infection, acha tukupee antibiotics. Ile kansa inaendelea sana. By the time anatufikia unapata hiyo kansa imekula mdomo yote, imekula mifupa yake.
Kuna watu wana kansa mdomo.
So kansa za mdomo ziko na mingi, most of them, majority zinaanzanga kama kidonda. Kwa hivyo kale ka kidonda umeona kameendelea zaidi ya wiki moja, tafadhali enda kwa daktari wa meno na ule amehitimu, kwa sababu watajua hiki kidonda vile kinakaa, hichi sio kidonda cha meno, hichi ni kidonda cha ugonjwa kama wa kansa.
Sasa umesema hili tatizo ambalo linakuja mpaka linakula ufizi unaharibika, halianzi siku moja, halitaanza leo lijitokeze, litachukua muda mrefu.
Alianza. Hapana, miaka mingi.
Sasa mtu aone dalili gani ajue kwamba ufizi wangu umeanza kuwa na matatizo?
Jambo la kwanza kabla ya kungoja dalili, ndio maana tunarudia kwamba mtu awe anaenda kuona daktari kila mwaka mara moja ama miwili. Jambo ambalo labda hatukuwa tumetaja ni kwamba watoto wakishafikisha miaka 15 tafadhali waanze kupelekwa pia hospitalini Wasafishwe meno, kwa sababu hiyo ni miaka ambayo watu wengi wanadhani mdomo wao ni msafi sana. Kwa hivyo na wakati huo ndio sasa hayo mawe yameanza kujiunga huko chini. Kwa hivyo mtu akianza akiwa mchanga miaka 15 aanze kusafishwa, utapata by the time sasa watu wengine ambao hawajaisafishwa meno wakifika miaka 40, utapata wewe meno yako yatakuwa masafi, lakini ule amengoja hadi miaka 40 ndio akaanza kuona damu imeanza kutoka, akaanza kuona kuna mahali kumefura huku katikati ya meno, utapata saa huyo amegonjeka sana. Lakini watu wengi kama kawaida vile tunasema, watu wengi huenda hospitalini wakati wamepata sasa hizo dalili. Dalili sana sana za ugonjwa wa ufizi ni kutoa damu wakati mtu anapiga mswaki. Ukikawia bila kutibiwa, unapata kwamba hiyo damu itaenda iache kutoka. Upige mswaki uone damu ilikuwa inatoka, sasa imeacha. Watu wengi udhani wamepona, lakini kumbe sasa ugonjwa ndio umeenda kukithiri, ni damu tu imeacha kutoka. Na tunatakanga mtu aje hospitali ukiona tu kuna damu imetoka kwa mswaki wako, ama ukiuma mkate. Kuna watu wanafika mahali unapata hawezi uma mkate juu akitoa sasa hivyo, kwa sababu ameguza ufizi, unapata kitu inaitwa spontaneous bleeding. Ile tu kuguzwa na mkate wakati ameuma ina trigger what we call spontaneous bleeding. Wengine wanakula miwa, wanafika mahali wanasema niliacha kutafuna miwa. Kwa nini?
Hata mahindi.
Nikitoa maganda nimetoa imejaa ni nyekundu, lakini nikiuma miwa ilikuwa nyeupe. Kwa hivyo unapata ni ile ufizi imekuwa very soft ikiguzwa. Wengine wanapata spontaneous bleeding kwamba akilala usiku akiamka anapata mdomo wake umejaa damu. Kwa nini? Kwa sababu ile ufizi imefinywa tu na mkono na imefura sana. So hizo ni dalili za mwisho mwisho za ile severe gum disease. Kabla mtu anuke mdomo unapatanga sasa amepitia hayo yote. Ukikosa kutibiwa unapata mtu amesema sasa sitaki kula chakula kigumu, nataka chakula zile soft kabisa, michele. Amesema hataki kula maharagwe, hataki kula mahindi. Kwa nini? Kwa sababu jino sasa limeanza kupoteza ile nguvu, ile ugonjwa imekula ile mfupa yote, kwa hivyo jino halina nguvu ya kutafuna na kufinya vyakula. So unapata mtu amesema siku hizi hapendi vyakula vigumu. Akipita hapo ndio unapata sasa ameanza kutoa harufu mbaya mdomoni, na unapata sana sana sasa hataki kuongea. Anasema wacha nisiongeleshe watu juu nimeona nikiongea wanajifunikanga mdomo. Aje atibiwe meno, aje aoshwe meno. Inakuanga rahisi sana kuondoa huo ugonjwa, na asingoje mpaka meno yatingike. Yakitingika, Mwanahamisi, wacha tuseme hivi, kwa sababu kuna madaktari wengi sana ambao hawaelewi ama tunaita quacks. Mtu akija kwa mtu amwambie meno yangu yanatingika, unapata ameambiwa acha angolewe yote, na alikuwa anatingika meno mawili hapa. Ni vibaya sana. Hata yakitingika sana sana haya hapa mbele, tunapenda kuyafunganisha na waya hapo ndani, na unapata umebaki na meno yako na tumeyasafisha bila kungolewa jino. Watu waache kungolewa jino kwa sababu limetingika. Hiyo sio reason enough ya kusema ungolewe meno yote, mdomo yote. Na hiyo ni kazi inaendelea sana with the quacking industry, na watu wetu wakijua wanaendanga at least wanasema hapana, wacha usiningoe jino, wacha nitaenda nitatibiwa.
Je, kuna vyakula ambavyo vinasaidia katika kuimarisha afya ya meno? Na maanake tumevitaja vingi ambavyo vinaathiri afya ya meno. Kuna vile ambavyo ukivitumia mara kwa mara, maanake nakumbuka kitambo tukikua tulikuwa tunaambiwa ukila miwa inasaidia meno yanakuwa strong, ama ukitafuna mahindi. Je, ni kweli ama ni dhana zile?
Ukweli wa mambo ni kwamba chakula chote ambacho tunakila kiko na dhamana sana kwa mwili, na kati ya ile dhamana iko ni kwamba meno yatafaidika sana na chakula hicho. Kwa hivyo chakula chochote ambacho unakila, lakini sana sana ni maziwa. Tunaambianga watoto wale wako na watoto wachanga wape maziwa ya kutosha. Kwa nini? Kwa sababu meno yanatengenezwa na mineral moja inaitwa calcium. Na calcium hutoka kwa maziwa. Kwa hivyo mtoto mdogo ni vyema alelewe na maziwa ya kutosha ili meno yavute hiyo calcium ya kutosha, yamee yakiwa na nguvu, kwa sababu meno yakikosa calcium inaitwa calcium deficiency. Unapata meno yatamea yakivunjika vunjika, mifupa ya huyo mtoto pia itaathiriwa. Kuna ugonjwa inaitwa rickets, unapata mtoto hata miguu hawezi simama vyema kwa sababu ya ile kukosa ile calcium. Lakini kuna jambo lingine naweza penda tuongelelee, maji ya kutoka kwa visima. Kwa sababu hayo maji yanaharibu meno. Unaweza kuwa unapea mtoto wako maziwa lita 10, lakini unapika na maji ile imetoka kwa kisima, maji ya chumvi, watu wanaita maji ya chumvi ama maji ya borehole.
Maji ya chumvi haya ni yale, na kuna tofauti ya maji ambayo ni ya kisima ya huku nyanda za juu na yale ambayo tunatumia kule Mombasa.
Kuna tofauti kidogo kwa sababu huku nyanda za juu unapata yale maji yanaendewa futi mingi sana huko chini. Kwa hivyo hayo maji yameenda yamejaa ile chumvi ambayo inaitwa fluoride. Kwa sababu vile mawe yamejipanga ndivyo fluoride inaendanga ikizidi huko chini. Na ukija huku juu unapata lazima uchimbe mbali sana ili ufikie maji. Lakini huko Mombasani utapata the water table iko chini sana, kwa hivyo hayo maji hajapitia haya mawe mengi, kwa hivyo hajavuta hii chumvi mingi ya fluoride. So utapata maji ya huko inaweza kuwa chumvi kidogo, lakini haiwezi fikia maji ya huku nyanda za juu.
Lakini tofauti utapata ya kule yanaonja ile chumvi na ya huku hayaonji ile chumvi. Huwa iko vipi?
Hapana, ya huku sasa ndio inaonja hata zaidi.
Oh, ni vile yanafanyiwa treatment.
Yote lazima labda upate mtu amefanya treatment, lakini akitolewa kwa kisima direct alafu unywe hayo maji, utakuwa umekunywa lita mingi sana za hiyo chumvi inaitwa fluoride. Hii fluoride ina affect watoto wachanga. Hapo ndio wazazi hawajaielewa. Hii fluoride, mzazi ama mwanamke akiwa na mimba akunywe hii maji, na si kunywa peke yake, bali mpaka kupika nayo, kwa sababu watu wengi hujua kunywa ni mbaya, so wanaendanga wananunua maji safi wanaweka hapa ya kunywa, lakini jikoni wanaenda wanafungulia mfereji ya maji ile same ile ya chumvi. Then baadaye anapata mtoto wake meno yamekuwa brown yote. Kwa nini? Kwa sababu ile kunywa tu ile maji kumeza inaingianga kwa blood system, inaenda inavutwa na meno ya mtoto wako kabla hata hajazaliwa, kwa sababu meno mengi ya watoto huanza hata kabla mtoto azaliwe, meno yameanza kujiunda kwa mdomo wake. Mtoto akizaliwa hivyo anaanzanga kumea set ya pili ya meno, si kumea, anaanza kujiunda, ile itakuja kumea akiwa miaka 6. Kwa hivyo huyo mtoto kama mamake amekuwa akinywa maji ya chumvi, kisha akazaliwa, mamake akapika nayo, akaendelea kupika nayo, hiyo chumvi imejaa kwa system ya mtoto, inaendanga ina displace ile calcium. Unapata hata akinywa maziwa mengi aje, hiyo calcium haitatumika kwa meno. Meno inapenda kutumia fluoride, kama iko kwa wingi inaachana na calcium, inaitwa displacement. Kwa hivyo unapata hiyo meno itamea. Ikishamea unapata jino la mtoto liko nyeupe sana zaidi, tunaitanga chalky white, na linakaa kama nyeupe kama limekauka. Kwa sababu si weupe ule wa meno ya kawaida ina shine ama ina glitter, ile inakuanga dryness. Kwa hivyo unapata hilo jino limemea likiwa nyeupe zaidi, kisha baada ya miezi fulani unaanza kuona mbona ile jino limeanza ni kama kupata uchafu, mbona limeanza kupata tushimo shimo.
Badilika.
Sasa hiyo ndio adhari ya hiyo maji ya fluoride. Unapata sasa ile layer ilikuwa imejaa fluoride, sasa imeshindwa kusurvive the external environment. Hilo jino linaanza sasa kuchukua rangi ya brown, linaanza kuchipuka, mwisho unapata mtoto wako sasa hata hawezi ongea, jino hata lifahamiki ni la rangi gani, kwa sababu ya ile shida ya kunywa na kupika na yale maji ya visima tangu mtoto azaliwe. Kwa hivyo ni vyema wazazi wote wajue kwamba maji yote yanatoka kwa kisima hayafai kumezwa na hayafai kutumika katika njia yote ya kupikia chakula kama mtoto ako chini ya miaka 15. Although hata kama ni mtu mkubwa, hata zaidi ya miaka 15, ukinywa hayo maji mifupa yako nayo itakaa kama hiyo meno mnaonanga watu wako nayo. Ni vile tu mifupa imefunikwa, hatuwezangi kuyaona, lakini unaweza pata, unapata sasa unavunjika mifupa ovyo ovyo, labda umekanyanga step vibaya, umeanguka, unapata hapo tu kidogo nimeshavunjika mfupa wa mguu. Kwa sababu gani? Umekuwa ukikunywa hii maji ya fluoride sana ya borehole, kwa hivyo mifupa yako iko weak na inavunjika ovyo ovyo. So tungependa wazazi wabadilishe hiyo mambo ya maji, sio ya kunywa peke yake, bali mpaka maji ya kupikia.
Bali ya kupikia. Sasa tuje hapo kwa watoto. Watoto wanastahili kuanza kuzingatia usafi wa meno kwa umri gani na kwa frequency ipi? Na pia unajua mara nyingi utakuta mtoto anatiliwa tu dawa ya meno, anaambiwa nenda kapige mswaki. Je, hadi wakati gani ndio mzazi aache kumsimamia mtoto kusugua meno? Na athari za kumwacha mtoto tu ajisugulie meno peke yake ni zipi?
Haya, jambo la kwanza, mtoto akizaliwa hana jino lolote, kwa hivyo huyo mtoto hana budi kuguzwa kwa mdomo. Mtoto wa mdomo unakuanga umechungwa sana na Mungu, kwa hivyo hakuna ugonjwa wote utokea kwa mtoto mchanga, hatujaiona. Kwa hivyo wazazi waache kuchukua vitu anasugua sugua mtoto, ameambiwa sijui asugue ufizi wa mtoto. Wachana na huyo mtoto wa kuzaliwa, anyonye tu maziwa huyo, hakuna kitu cha kusafisha.
Huyo hafai kusafishwa. Mbona daktari, tunapojifungua ukienda unakuta kuna zile nyingine imetengenezwa kama iko na silicone hivi, unauziwa ile unaingiza kidole alafu naambiwa mtoto asubuhi lazima umsafishe. Kwa hiyo ni biashara tu.
Hiyo ni biashara kusema ukweli, kwa sababu mtoto ukimwangalia hata akikuchekesha, huyo mtoto hana jino lolote, ako tu na ufizi, na huo ufizi umeshikana umeenda mpaka kwa koo. Kwa hivyo jiulize,
Na wengine sasa badala ya hiyo silicone unaambiwa mtie kitambara kisafi asubuhi, ukishamuosha mtoto msafishe.
Mtoto mdomo wake ni auto cleaning. Huu mtoto hujisafisha mdomo wake, akinyonya ameze mate ya kuja asafishe hiyo maziwa yameenda. Kwa sababu naweza taka watu wajiulize, mbona tusafishe ufizi wa mdomo na tusafishi koo na zinafanana koo ya mtoto, mbona tusitie kidole mpaka huko kwa koo kusafisha? Kwa hivyo wazazi waache kupewa changamoto kubwa, mtoto hana meno.
Kusumbua watoto.
Waache kusumbua mtoto mdogo hadi wakati atakapomea meno, tuseme kuanzia miezi 5 kwenda juu. Na akimea meno wakati huo hahitaji mswaki, anahitaji sasa kitambaa hicho umesema. Kitambaa kazi yake tu ni kupanguza, kutoa ile maziwa imebaki kwa meno, alafu maisha inaendelea. Kwa sababu pia mtoto husikia vyema wakati anafanyiwa hivyo, anasikia ni kama anamasajiwa, utapata hata anaumauma kidole. So hiyo ni ya kusafisha tu, asipewe mswaki. Mtoto apewe mswaki akifika miaka 2 kwenda juu, sababu wakati huo ndio ataelewa mswaki ni nini, ameanza kutembea, ameanza kuona vile unafanya. Chini ya hiyo miaka haelewi, usimpe hiyo dawa na usimpe hiyo mswaki. Hata inaweza kuwa hatari sana, juu ni kitu anaweza rusha hivyo iende mpaka kwa koo, upate imekwama hadi kwa shingo.
Manake ukiangalia hata dawa za meno daktari siku hizi zimekuandikia sijui from 1 year to nini, si unajua hizo, kumaanisha zile ni biashara tu zinafanya.
Yes. Yes. So mtoto ule tu ako na meno zaidi ya miaka 2 ndio utaenda upate dawa za meno zimeanzia miaka 2 kwenda 5, miaka 5 kwenda 8. Lakini chini ya hiyo mtoto hahitaji hiyo dawa. Kwa sababu pia akimeza, watoto wengi ukimpea hiyo dawa akiwa mchanga hatameza. Na hiyo dawa iko na kitu inaitwa fluoride. Juu utaona dawa zote tumeandikiwa zimeadiwa fluoride ya kusaidia meno kujikinga na kuoza. Hiyo fluoride mtoto akimeza inakuanga na adhari kubwa sana kwa moyo wake, anaweza pata ugonjwa wa moyo kwa sababu ya kushinda akimeza ile dawa ya toothpaste, kwa sababu hiyo fluoride sasa inaenda direct, imeabsorbiwa kwa damu, inaenda sasa inafanya roho ikose kupiga vyema, kwa sababu zile minerals zina affect the heart activity. Kwa hivyo mtoto mdogo mchanga aachane naye. Kama mtoto wako huwa ananuka mdomo akiwa chini ya miaka 10, usijali. Usiambie mtoto hajapiga mswaki. Watoto hunuka sana mdomo kwa sababu ya kufura zile tunaita tonsils pale nyuma. Na hizo zinaletwa labda juu ya kunywa vitu baridi, kunywa vitu za sukari, ama mtoto kupigwa na baridi asubuhi. Unapata zile ndio zinakuanga kinga ya mwili. Wakati bakteria zozote zinataka kupitia kwa mdomo ama mapua, zinaenda zinasimamishwa hapo. So wakati huo mtoto ameexposiwa kwa hizo extreme environments, unapatanga amefura hizo tonsils, na zikifura sana zinatoa harufu mbaya. Kwa hivyo wazazi wengi udhani ni meno, wanashinda wakikimbia kununua madawa, mtoto wangu yanuka meno. Na ukiangalia sana Mwanahamisi, au watoto wachanga wadogo wa miaka 10 kwenda chini, wewe unuka mdomo kwa wiki moja, kisha unasikia ameacha peke yake. Ukikaa tena miezi mingine unasikia, hey, mbona mtoto wangu ananuka mdomo?
Sasa wakati anapokuwa na tatizo hilo, nyinyi kama madaktari wa meno mnashauri vipi? Maanake wengine watakwambia mpatie maji ya chumvi yakiwa vuguvugu, asukutue nini. Pengine kuna jambo lipi ambalo linastahili kufanywa ambalo litakuwa linasaidia wakati utakapokuwa unasikia vile? Maanake pia kuna hatari ya yule mtoto saa yote kupata infection ya koo, sio?
Yeah, tonsil. Ule mtoto ambaye hupata infection ya koo kila wakati, tonsils zimefura, huyo tunatakanga apelekwe kwa madaktari wa watoto atibiwe, kwa sababu inakuanga sana sana ni bacterial infection. Sana sana ni bacterial. So atatibiwa vyema na upate mwili wake umepata kinga ya kutosha na ameacha kufura hizo tonsils. Shida, makosa kubwa hupatikana wakati wazazi ujitibu au watoto wadogo, unapata anampa tu dawa tu za kupunguza labda allergies na nini, unapata zile tonsils zimeishi zimefura, na huyo mtoto anaweza pata zile tunaita bacteremia ama septicemia, upate mtoto wako amegonjeka kiwango kwamba lazima alazwe hospitali. So tusiwe tunangoja hapo. Kama mtoto wako umehisi ananuka mdomo, ni vyema labda umpeleke kwa daktari wa watoto, kwa sababu sio meno. Watu wengi sasa udhani ni meno, wanaangalia mtoto meno, wanaona hana shida ya meno, so wanakaa tu. Kwa hivyo ukiona mtoto wako labda, na kisha pia kama ako na joto, mtoto akishapata joto na ananuka mdomo, sasa hiyo inakuanga dalili moja kwamba hizo tonsils zimefura sana. Shida ingine ambayo ningependa kuongelelea ni ile ya watoto kuhara wakati wanamea meno. Watu wengi nao wanakimbianga.
Sawa, tutakuja kulizungumzia hilo, maanake kwamba mtoto ameanza kutoa meno kwa hivyo anaharisha nini na nini. Je, ni kweli ina uhusiano na meno ama ni kitu gani? Kwa sasa tupate matangazo ya biashara upande wa pili, alafu tukirejea tutakuwa tunaendelea na hayo pamoja na kujibu baadhi ya maswali. Huwa anauliza kuosha meno ni how much? Amesikia mawaidha ya daktari kwamba watu waende wakaoshe meno. Utatueleza zaidi tutakaporudi pamoja na mengine. Mtazamaji, usiende mbali, nambari zetu za kuwasiliana nasi ni 22422. Sema nasi, tunarejea muda usiokuwa mrefu.